Ikarama shakarosa, saa imefika. Nasema saa imefika. Wenye kiu wanakunywa maji. Oh, sijui ni wangapi wamekuwa na kiu, sijui ni watu wangapi wamekuwa na kiu. Nataka nikwambie kuna nguvu itakuja ya ajabu mno. Kanisa litatikisika na nyumbani kwenu patatikisika. Ile nguvu wakati inatua kwako itakuwa ni ishara ambayo haijawahi kutokea toka umeitwa Mkristo. Ho, ho, ho. Hey, wangapi wana kiu? Wangapi wana kiu? Nataka nikwambie, hakuna mganga atashikilia jina lako. Hakuna mganga atakaa na jina la mtoto wako. Hakuna mchawi atasimama mbele ya ile nguvu ambayo itatoka leo. Hii nguvu itakuwa salamu kwa wachawi. Au wachawi wote walioizunguka familia yako, wachawi wote waliokuwa wanashirikiana kukukandamizia chini, sema salamu zinafika. Wachawi wote ambao wanajinadi wana pesa, hakuna pesa ya kununua damu ya Yesu, haijawahi kupatikana. Wachawi ambao wana uwezo wa kuruka na ungo, tutawatungua. Iko nguvu itatembea, itawatungua. Nataka niongee na wewe, umekaa sehemu moja leo, gereza litaachia lenyewe kwa kuruka pa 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 pa. Wana wa Israel walifika Jericho, Jericho, wakakutana na kikwazo kikubwa, wakaomba, wakaamini. Musa akawaambia, tuzunguke huu ukuta mara saba, na huu ukuta Roho Mtakatifu atauporomoa. Utaomba kwa lugha yako, utaimba kwa lugha yako. Wengine wataimba, wengine wataomba, wengine watanena, ili mradi connection imeshuka. Nataka nikwambie, utakwenda kukuta vikombe na masahani yameanguka kabatini, utasema ni nini? Usije ukateremka ukamkuta joka chini ya meza amechanganyikiwa. Hii inaitwa mtikisiko. Nataka nikwambie, wale wenye maalama, wale wenye alama za tattoo, wale wenye alama za kuchora, okaramashakariko sakaparabashakapapo. Nataka nikwambie, ndoa zilizoshindikana, naitwa daktari kwa sababu Bwana amenibandika udaktari. Hii itakuwa story. Hii itakuwa story. Mtaa mzima itakuwa story kwamba ulikuwa maskini, sasa wewe ni tajiri. Wale ambao hawajawahi kuolewa, sikiliza, Roho Mtakatifu atakwenda kupiga ile nguvu na kukutolea mtu wako. Wale waliokufa kwa imani kabisa hawaamini, Roho Mtakatifu wewe unamtuma, anakwenda kuvunja ile kufuli. Na watu wengi wanaoniangalia ambao wanaamini na wanampokea huyu Roho Mtakatifu, kufuli nyingi watazikuta mlangoni. Kuna mtu amefungwa hapa, akichumbiwa anaachwa, akichumbiwa anaachwa. Kuna mtu amefungwa haonani na mume wake. Nataka nikwambie, itajulikana kama Yesu ni wa uongo, itajulikana. Kuna mtu umepambana na kujenga nyumba, imekuwa story. Umepambana na kutaka kufungua kampuni, imekuwa story. Na mwingine ananiangalia kwenye TV. Wewe unayeniangalia, shika mahali panapouma. Shika mahali panapouma. Kamata, uko Ulaya, uko Afrika, uko Kenya, uko Uganda, uko Burundi, Rwanda, shika sehemu panapouma. Utasikia nguvu inaanguka na nyumba itatikisika. Mighty name of Jesus Christ. Ninatuma nguvu Ndani ya familia yenu. Damu za watu zilizomwagika ninakwenda kuzisimamisha, nakwenda kusimama kama kuhani. Kuna vitu vimesimamia familia, ninakwenda kusimama kama kuhani, ninakwenda kusimama kama kuhani. Walioko Afrika Kusini, kila mahali, nasimamisha magonjwa kwenye familia, nasimamisha umaskini kuanzia sasa, nasimamisha uonevu kwenye familia, nasimamisha magomvi. Mighty name of Jesus Christ. Kila ndoa inayopita kwenye mateso, kila ndoa inayopita kwenye mateso, kila mtoto ambaye ameonewa, Roho Mtakatifu ni mtenda haki, anakwenda kumpatia mtoto wako kile kitu ambacho anakitaka. Receive it. Receive it. Receive it. Magonjwa yamekuonea, hausimami. Safari hii unasimama.